Salama. Wema. Aha. Yeah. Aha. Sisi tunasafiri sasa hivi.
Jamii njoo. Mahabubu Mahabubu.
Mbona mnakwepa? Mahabubu yuko wapi? Eh, nenda mkaungane huko, sisi tunataka picha hapo na Mungu.
Nataka picha ya mwananchi.
Wewe
Wanataka kupinga kwamba
huyu jamaa atakuwa nyapara.
nani Zanzibar haiamuliwi huko.
Kwanza fact tu kwamba mimi nimefanya makosa Zanzibar, nashtakiwa huku
Rais ni nani?
Yenyewe inajieleza.
inaonyesha
Haya bwana.
Yenyewe inajieleza.
wewe sema sema utakuwa mpishi wewe.
Sasa Kasel.
Rais amesema hili la uchaguzi wa Zanzibar hili litatatua hili.
Kasel. Basi yana. Haya, kama sasa. Ah, kesho sawa. Haya, poa.
Sasa kesho uchaguzi.
Kila heri.
Hawa wa nani wa salimia. Endesha
Ah, nani?
Mara.
Atakuwa nyapara mwingine, nyapara mwingine huyo.
Sasa chama cha
Na gazeti lenyewe halina hata picha yake. Unasema ndio.
Asante.
Okay kaka.
Rais wa chama. Sasa hizi zitakuwa zinaitwa Lissu.
Unasemaje?
Na unachomeka direct.
Kuhusu mwenendo wa kesi. Kwa maoni yangu inaenda vizuri. Kwa maoni yangu kesi inaenda vizuri. Mashahidi ndio hao mmewasikia. Kwa kifupi nachoweza kusema ni kwamba tunashtakiwa sio kwa sababu ni wachochezi, tunashtakiwa tu kwa sababu watawala wetu hawapendi tuzungumze ukweli wa matendo yao mabaya. Ndio hicho. Kwa ni kesi dhidi ya uhuru wa habari na dhidi ya uhuru wa maoni, sio kesi ya uchochezi.
Sawa, labda kulingana na mwenendo wa mambo ya huyu shahidi ambaye alikuwa mkurugenzi msaidizi pale habari maelezo, labda unachukuliaje? Unaonyesha kabisa yeye kila jambo.
Kwanza niseme hivi, kuna shtaka la kwanza la kula njama. Leo hajazungumza chochote juu ya kula njama, hakuna ushahidi wowote juu ya kula njama. Kuna mashtaka yanayokabili mtu anaitwa Mehbub nani?
Mai
Ismail Mehbub hajatajwa kabisa kwenye kesi hii, kwenye ushahidi wa leo hajatajwa kabisa kwenye ushahidi wa yule RPC Ismail Mehbub. Kwa hiyo ushahidi mwingine ndio huo, anasema sijui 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 sijui, amekuja kuiambia mahakama mambo asiyoyajua badala ya kuja kuiambia mahakama mambo anayoyajua. Ni ajabu sana.
yale anayoyajua anayakwepa kuyasema.
Sasa mimi natosha.